You are dying. Mtu yote hutumia fungu la 10 ako kwenye usingizi wa kiroho. Usiporekebisha unaelekea kwenye kifo, si physical, cha roho. Maana aonaye kwa siri anakujibu kijiji kizima kikikuona. Jicho langu sio kali, lakini la Mungu ni kali. You need to wake up. Nitingizie jirani yako, wake up. Hata kwa maombi tunawindwa mchana na usiku. My sister and my brother, utauliza, I wish I knew, but the time is now. Wake up. Wake up. Yesu anakuona. Blanketi itatoa ushuhuda wako. Ukifanya kitendo kibaya, blanketi itasimama hapo. Wewe watch pornography, wewe watch tu picha mbaya, maana hakuna mtu anakuona umenunua bundles. Jifungie kwa mablanketi. Ona tu hizo picha. Anza kumasturbate. Fanya vile unafanya. Tuma hiyo SMS. Hiyo SMS na hiyo message na hiyo simu unaongea naye ukiwa peke yako. During the judgment day utaona kila kitu ambacho kilitumika ili ushuhuda wako uharibike kitakuja hapo. Ukute tu simu kama tuine, kamulika mwizi ndio kako mbele, katekino na kahauai, sio kakuruta wira. Pilo ianze, blanketi na sheet na blanket na mattress. Kuja zitoe ushuhuda wako. Fanya vile unafanya. Wake up. Men, wake up. Women, wake up. Youth, wake up. Live a holy life. Not a wonder ukute kuna mtu hata anakunywa pombe kanisani, lakini yako kanisani anasema Yesu ni Bwana, lakini pombe kwake anakunywa. My sisters, wake up. Ni nini ambayo itatoa ushuhuda mbele zako? Ni nini hicho? Watu wanakutambua wewe ni nani? Ni mtu mzuri, lakini Yesu anakutambua namna gani? Wake up. Kulala kiroho ni kusema hivi, unajua kufanya hivi ni vibaya, but you continue doing it and it doesn't add any spiritual value kwenye maisha yako. Anything doesn't add value, spiritual value kwenye maisha yako is sin. Ni kusema umeambiwa uamke, wewe unayelala.
Yesu yu karibu kuja.